Hivi
Mwache si msisonge mbele.
Unaenda polepole.
unakata hivyo,
Unakata raundi mzuri.
Mara moja.
alafu unashukisha hivyo, alafu sasa tunataka tuweke hii juu.
Na kwanza unaangalia,
Sasa hii sasa tunataka uweki tu, tunaangalia wakati unaweka matawi itatokea wapi. Sasa hii tunaangalia hapa na hapa. Wakati tutaweka sasa matawi itafungua kutoka hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa tunataka tu
na kwanza unaangalia kwa hiyo mti yako the mother plant yenye umekata, unaangalia ile size. Usiweke size kidogo kushida hii iko chini.
ingine. Sasa tu kama hii ina fit na hii. So unaona stem ni sawa. So unaona tumechonga sehemu zote. Sasa tuna fix hapa.
Nani, usiname sana, tunashukuru.
Msiname sana, wengine hawaoni.
Sasa tunafunga kidonda, tuna cover. Nitakana ukave kabisa maji isiingie hapo, na unakaza hapa, tunakaza alafu hivyo, hiyo iko sawa.
Ikiwa na hiyo mumea yako the mother plant umeiweka vizuri, imesimama vizuri, hii karatasi inakuwa imesimama vizuri, mchanga umeweka sawa sawa, inafunika hata mbegu. Inakuwa sawa sawa, lakini sisemi hii ni mbaya, ni kwa sababu imebebwa na gari, si ndio imetoka toka. Lakini ukiwa kwa nasari yako unaipanga mzuri, inasimama mzuri, alafu unaweka mchanga sawa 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 sawa, na unakuwa ukinyunyizia nini maji. Lakini unajua hata nini hii karatasi hii ya nylon hii, nini Neema imekataza.
Imekataa.
Si ati lazima atiweke hiyo karatasi, sababu siku hizi nini umenini imekosekana. Hata ukiweka hivyo tu ita nini, lakini ujue utakuwa ukipea maji na itatoka kwa nini, kwa chemistry.
Lakini huwezi tumia moja.
Sasa hapa miti si mingi, ukigraft kama miti 20 kuna spirit na jik unaweka kwa maji.
Si unaweka.
Sasa ukigraftia hii unakuwa na visu mbili.
Ni sababu sasa
Sasa ukigraft miti 20 hii kisu unaweka kwa ile jik, unaendelea kutumia hii ingine.
unaweka
After 10 minutes unatoa ile tena unarudisha ile kwa hiyo maji ya spirit na jik.
Okay.
Na ni lazima tu ikuwe scalpel ama hata unaweza kata na panga.
Hapana, ni kisu ambao unaweka
Hiyo hauwezi kata na panga.
Na sasa nitaipata wapi? Labda
utapata iko kwa chemist.
Si iko Siko kwa chemistry 10 bob.
hii kwa chemist
chemist hapa.
Chemistry yoyote iko nayo.
ni 10 bob, inatokaga 10 bob
Shilingi 5.
Kuna hapa town.
Ni 10 bob hapa.
siku hizi.
Unatumanisha dawa.
Hata nitaenda kununulia kabla hujaanza.
Na hii mother plant ikiwa kidogo at least 1 foot hii. Hii kisu.
Nguvu ndio una.
Juanga kawaida.
Akhakuya khasikhanyala khasebukha ta.
Najua nakata hii, unajua saa zile tuna graft inakuwaga fresh. Sasa unaona siku ile imekuja hapa imekaa imeanza kukakauka, maji imenini imetoka toka, lakini inatakikana hata
Hata hii ni fresh shosho.
lakini nangojea unaitoa kwa ile matunda unaona ni sawa. Sasa uwezi graft nini hii, na hata kama kwako iko ile yetu ya zamani yenye imetoa matunda, uwezi sema juu hii imetoa matunda nitawekelea kwa hii. Hapana, unatoa matunda kwa hii scion kwa ile grafted, na unaangalia iko vile inakatagwa, si ati unatoa manini branches zote. Unaangalia ile iko sawa, na unaangalia hiyo matunda vile nini inatoa, unatoa kwa ile grade mzuri.
Naitoa mzuri. Na ni lazima tu ikuwe tu wakati kwa wakati ama naweza weka hata popo.
Sasa tunadilu na nini? Na hii family moja. Lakini iko matunda ingine kwetu tunaita rugas.
Look at say.
Si unamjua? Ile mapera ile si inakuwaga na mbegu kidogo kidogo juu ameingilia sasa ndio nimuelezee. Hiyo una graft inatoka ipo mzuri sana.
Apple.
Una graft na hii yellow fashion. Nimesawa ifanya hiyo.
Hii.
Hii tutafanya tu juu tunafanya nini? Tunafanya practice, si ndio? Juu inatakikana nini? Ukiitoa unaweka kwa karatasi hii inakatazwa, alafu unaweka maji, inakaa na maji.
Maji.
Kama una graft nini kama nini. Lakini kama unatoa na una graft saa hiyo.
Na sasa kama hiyo yenye umetupa hapo, sababu sasa nataka nikuwe nazo mingi. Sipole tu hizo vitu za kushuti kama siku kama mbili.
Hapana.
Naweza tena endelea tu kuweka ama kuna zenye una nani?
Hapana. Hapana.
Kwa vile nimeikata ni sababu ni dry, haina maji.
Lakini kama ingelikuwa na maji ndio nauliza, hii yenye imebaki pia naweza fanya grafting mahali pengine.
Hapana.
Hapana, inatakikana ile iko. Sasa nimekata juu nilikuwa nataka kuondoa hiyo. Sasa ukienda kutoa science, unatoa the size ile unajua unaenda kuweka, hakuna kukata, utakata tu hapa. Mimi natengeneza.
Sasa pia hiyo ukikata hivyo inaweza kuwa, kwa sababu nimesikia ukisema unaweka kwa chiki, sijui unaweka kwa nini.
Hapana.
Pia hiyo sasa ina
Si ni kisu.
Ni kisu.
Kisu ndio nawekwa kwa maji kwa usafi.
Sikiza sasa nikuuliza swali ya kwamba wakati una hiyo kisu sasa mnaweka kwa chiki, ni kwa sababu gani mnaweka? Pia inaweza kuwa na tetanus.
Ni hivyo.
Sasa kali nenyo kucheba na munengera mu.
Unaona hii? Unaona sasa hii si size yake. Mnaona hii kama hii inakataa. Juu sasa si size ya hii. Si unaona? Ikai vizuri. Ni lazima nikatakate. Na nilikuwa nafanya hivyo kwa makusudi ndio mjue. Nilikuwa nafanya hivyo kwa makusudi ndio mjue ati nini saa zingine nini.
Sasa hapa ndo nampata vizuri.
Hii ilikuwa imefanyia. Ilikuwa imefanyia.
Mti ndio kubwa.
Hata hajaomba msamaha.
Melissa na yakhina. Melissa. Ochakhina khocha. Olakhina.
Sasa mtaki kuonyeshwa na shosho mnapiga kelele.
Shosho ako na kazi tunaona vizuri sana.
Unafunika vizuri juu hapa juu maji isingie.
Sasa sobekhele mukachi ta. Kemese erwanyi. Ingira chili chibili. Vizuri sana tunasoma. Basi huyo ndiye anafanya yenye
Juu itakauka, juu itaenda kuwa itaoza. Na hiyo karatasi yangu ilikuwa nini mfupi.
Muongeze karatasi nyingine.
Inatakikana iwe nini?
Avocado tunabadilisha tu variety tu.
Avocado tu
Mnajua sababu ya kugraft ni nini?
Hatujui. Kata umeme.
Nini? Mna graft, unajua sasa hii nini?
Funga umalize.
Hii matunda.
Funga umalize alafu tuonyeshe.
Oh.
Funga malizia.
Okay. Lakini tunapenda kuongea sisi wasichana.
Hako na kamba. Hiyo karatasi iko na kamba.
Aina ni ile tu yenye inajistretch tu.
Yenye unavuruta tu inajifunga yenyewe.
Ni ya kawaida.
Ile ya gunia.
Ah ah, sukari za kupakiwa za zamani hizo.
Zile za zamani ile ya sukari. Tulikuwa tunaweka sukari.
Unajua karatasi mzuri, mnaona hii ya sukari. Hii tunanunuaga sukari naye nini kwa maduka. Hiyo inakuwa kwa gunia. Hiyo ndio ina nini? Shosho amekaa vibaya. Unajua kwa nasa inakuaga na kakiti. Nakuanga na kakiti.
Moto graftana.
Nakuanga na kakiti.
Ungesema variety ni tofauti.
Eh, ni variety mbili.
Fuete.
Hiyo yangu inameamea kwa uwanja tutagraft na nini?
Na ni yote tu ni moja. Aina moja.
Unakasa kabisa. Unakasa kabisa ndio isifunguke.
Wewe nawe kwenda huko.
Ndio maji isiingie hapo.
Sasa unafanya nini kweli?
Kuindola.
Ah. Uniambii chochote kwa hiyo
She's taking you up there.
Imefungika. Sasa mnaona unafunga vizuri mpaka hapa juu sasa ndio maji itaosa na itaendelea. Alafu sasa unaipanga vizuri na unajua hiyo karatasi yako inakuwa tumashimo, si mnaona? Tumashimo masimo ndio hewa
Yeah, sawa.
inaingia. Si umeiweka hivi alafu inaenda kwa unapeleka kwa nasari. Unachimba nini? Shimo. Unatoa the top soil. Chini unaweza weka hata futi 2 ama 3, iko wengine wanatakaga kuweka hata futi 3. Lakini sasa ukishimba nini futi 2 square feet, futi 2, the top soil 1 foot unaweka kando. Sasa tumefika, sasa si tumeweka hii nini avocado yetu kwa nasari na ime nini imemea. Sasa imefika wakati wa kupeleka kwa shamba.
Kwa shamba.
Sasa square feet ya tu.
Na wacha nikuulize swali. Na nikifanya tu already ile iko kwa shamba imeshamea na ninakuja kugraftia tu kwa shamba.
Ngoja kwanza tu nitakueleza hiyo mambo yote. Hiyo iko kwa shamba. Ni ordinary, sio ile grafted. Ukifanya hiyo grafted, si iko matunda ingine mnaendaga ya avocado mnakula inakuwa maji maji, hata sio tamu. Hiyo ilikuwa nini?
Haikuwa grafted.
Grafted na grafted.
Mimi vita hata sielewiko. Nikikuja tu kwako nichukue avocado na hii ingine iko kwangu, nikikata yako nikuja nigraft na yangu ni makosa?
Hata huko nyumbani tunafanya hivyo.
Si ordinary ya huyu tu, mimi niende ning'oe nilete nigraft na yangu yenye ilimea.
Hapana, mpaka utafute yenye imekraftiwa.
Hapana, si sasa tuko kwa new system.
Si ingine.
Utajuaje?
Wacha tumalize kwanza.
Yenye imekraftiwa inajulikana kwa sababu haikui mrefu, ni fupi tu hivi tu, alafu inafunguka kwenda hivi na inaweka matunda nyingi kabisa,
Utajuaje ni grafted? Aje? Kama mimi. Kama mimi tu.
Nyingi sana.
alafu branch mpaka zinashuka chini, haiendi juu.
Sisi kwetu iko kweli.
Ikifika tu hapa already isha flower, imeweka matunda.
Sisi tangu huku kwetu hakunako kitu kama
Sasa
Kwa sababu ya germination tunafunika hivyo, alafu
for how long?
Akhambe khala ukule binji.
1 month itakuwa imekuonyesha dalili
Simbowa.
Okay, tusonge nyuma.
hivyo.
Si iko na ndio mzuri. Alafu si umeweka kando, si uko na mbolea yako yenye imeiva kabisa. Usiweke direct. Unajua saa zingine tunasemaga nitaweka hii debe moja kwa hii shimo ndio hii mti yangu ikue sawa sawa, itakauka. The topsoil na hiyo mbolea uko naye na yenye ni imeiva, unasaganya ikiwa juu, unasaganya unasaganya unasaganya, simu yako iko hapo, unarudi na saa hiyo hujaweka nini mmea yako.
Alafu na si uko na jembe ama kimti hapo katikati. Sasa tuseme hiyo hii ndio nini?
Shimo.
Hiyo ndio shimo. Unafanya hii na hiyo mti unafanya hivi. Si unajua size yako ya hii vile iko. Unafanya mpaka nini inakuwa ni juu ukiweka na mikono hivi sitakuwa ikirudi. Lakini ukiweka na nini na mti hivi itakuwa shimo itaonekana. Alafu sasa unararua karatasi ya hii karatasi vizuri, unaweka,
Unafunika.
unafunika. Sasa hiyo haiwezi kauka.
Yeah.
Lakini usiweke mbolea direct, itachoma na hiyo ita nini, lakini ukichanganya the topsoil na hiyo inakuwa sawa sawa.
Direct.
Na tujaribu tusiwe tukichoma nini, tukichoma nini hii leaves tunasanganya pamoja, tunafanya compost hii manure.
Kanyaga nyuma.
Si uliona?
Yeah.
Asante sana.
Tuko kwa class.
Sauti, sauti ndio.
Tuko kwa class. Wacha nikufanyie. Uangalie vile nafanya mzuri nimalize ndio uanze maswali. Ukiuliza swali na inaendelea, scion.
Tafuta
Utaangalia ile size za maembe uko nazo kwa nursery. Lazima uangalie size ya hii na hii. Sasa kama hii, si unaona hii siwezi weka. Hii ni kubwa. Hii ndio size ya hii. Utaenda kutafuta scions, ukienda kwa maembe, utaenda kukata na hapa hivi. Maembe kubwa hiyo mother yake. Utaenda kutoa tu hivi kwa maembe. Na unatafuta yenye iko na nini na furafura hapa kidogo kidogo. Hata kama hizo na iko na hizi matawi, utachukua tu. Ukishachukua utatoa hivi. Utatoa toa hivi. Utatoa toa hivi. Alafu hii ndio scion. So unaiona vile inakaa? Ukishatoa unakuja kwa maembe yako sasa. Tunaita rootstock ya maembe. Utapima 12 to 20 centimeter. 12 ni 1 foot. Sasa tunaweza jifanya hii ni hivi, alafu pali pengine hapo.
Sasa hii ni 1 centimeter. 12 centimeter. As ukipima hivi na maisha.
Sio 12, sasa juu hatuna futi, tutajifanya tu hii ni unapima hivyo. 12 to 20 centimeter utakata. Utakata hii ya juu. Hivyo, ukishakata utatengeneza hii scion. Utafanya tu hivi vizuri. Tunafanya hivi juu kwa maembe kama hii, si unaona kuna line nyingine hapa ya ndani. Hii ndio iko na gum ingine, ukiweka hapo ndani itafanya ishike, ishikane. Utakata hii hivi vizuri hivi, alafu utarudi kuweka. Si unaona? Sasa after kufanya hivyo, utachukua karatasi ufungie. Hii inatakanga karatasi refu. Nitaunganisha tu hizi polepole mpaka nimalize. Utaanza na hapa chini, ufunge. Utafunga na nguvu. Hii inatakana inafungwa na nguvu kabisa, ndio maji isiingie hapo. Sasa karatasi ndio ndogo ndogo, lakini hii ni demonstration, haina shida. Utafunga tu na nguvu hivi, unafunga tu, unafunga tu mpaka juu. Itaki maji itakikani ingie hata hapa. Unafunga tu. Unaweka karatasi refu, sio hizi kuunganisha. Hizi unajua ukiunganisha hivi mingi mvua itaingia ndani, maji itaingia. Na ikiingia haitapona. Unafunga tu mpaka juu vizuri.
Utafunga tu na nguvu vizuri. Ikifika after 21 days utaona kama hizi nini inafurafura. Inafurafura, inataka ikue. Ikifurafura, chukua kasindano safi ama kwa miba kasafi kamzuri ile sharp. Toanisha tu hapo hivi vile, na after 21 days ukiona imeanza kufura mzuri, unatoanisha tu, unaacha hivi mpaka uone imetoa leaves vizuri. Ukishatoa leaves vizuri, after 3 months utaipanda, lakini hii bado utaacha tu mpaka ishike vizuri. Ikishashika mzuri ndio utarudi kutoa. Hivyo ndio tunafanya grafting ya maembe. Na usiweke kwa avocado juu nimeweka kwa avocado.
Hii tumashumu ni maembe.
Weka kwa maembe yenye ile ya local. Hii yenye unatoa nyumbani ile unakula, sio apple ama Kent, hapana. Hiyo Kent ama apple ndio scion. Unaenda kukata ile iko na afya mzuri, ndio unarudi kuweka kwa ile ya local tunakula.
Nikichukua hii maembe ya kawaida, alafu niko na kwa shamba yangu niko na ile maembe inaitwa maembe dodo, alafu nikate tu hiyo na nikuje nigraft, ni sawa?
Hizi za kisasa. Apple ama Kent ndio unaenda unatoa nini? Unatoa scions huko, unakuja kuweka ya local. Hata hiyo dodo unaweza panda kama hiyo local, unaweza ipanda na unaenda kutafuta hiyo apple unakuja kuweka juu yake.
Mwanafunzi mwenye amechelewa kidogo, lakini nimeona hapo vitu tofauti. Nataka kujua kwa sababu siwezi sema nimekuja nimechelewa, anza penye umeanzia. Sasa swali ndio itafanya unijibu. Nimeona pale imefunikwa tu, alafu hapa imefungwa. Sasa
Maembe lazima ufunge vizuri hivyo, maji isiingie hata ndani hata moja. Ikiingia hiyo scion itakauka kabisa. Mpaka wakati itakuwa mzuri imeanza kumea, ndio utafungua hiyo karatasi.
Huwa tunafunga tu hapa hapa tu peke yake kukaza hii kidonda, ndio wakati inaendelea kukua ishikane na hii tu, lakini hii haina shida, matawi itatoka tu. Hapa ndio penye tunatarajia tu matawi kutoka tu. Sasa wakati nikiweka hii karatasi na isaidia joto, ndio hizi hapa joto isababishe itoke haraka hivyo tu.
Kwa hivyo
Ukirapu hivi, hizi macho hizi zitatoka mahali penye tunatarajia matawi kutokea, zitavunjika, na zikivunjika sasa utangoja hii hapa tu itakuwa green tu hivyo. Sasa mahali pa kutolea matawi ndio haitakuwa nayo, itakuwa ushatoa wakati ulikuwa ukira. Unaweka maji daily, utaona hapa haitakuwa hivi, itakuwa imeongeza kufura. Wakati itakuwa imefura hivyo zaidi, sasa unajua ina matumaini ya kupona. Sasa ni matawi hiyo imefura. Ukiendelea kuweka mwezi mmoja utapata matawi umeshoot kutokea hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa wewe unaendelea tu kuweka maji. Chakula yake tu ni maji. The more unaweka maji haitakufa, inaendelea kukua.
Imagine leo naenda na huu muti na naenda nayo kwangu, naanza kuimwagia maji. Itachukua muda gani ndio nitoe hapa nipeleke kwa shamba penye nataka kupanda? Si ingali kwa tube. Itachukua muda gani?
Miezi 3.
Na hiyo miezi 3 bado nitakuwa naimwagia tu maji.
Maji ndio chakula yake, hakuna kitu kingine.
Na 3 by 2. Alafu kwa naweza ongeza kwa avocado, kwa wenye wanaishi pale kuna joto, chimba shimo yenye nafika hapa. Juu avocado inataka pale kuna baridi, haitaki joto mingi. Kama huko pale kuna joto, chimba shimo yenye nafika hapa.
Sabina, kutoka chini mpaka hapo.
mwaga Weka kokoto ama mawe ndogo ndogo kwanza chini. Alafu weke mchanga hii ya kujenga hii. Ndio weke topsoil na manini. Ndio sasa hata kama kuna joto itapata baridi chini.
Ikuwe level moja.
Chunga wembe.
Sasa hapo
inatokea huku juu na mizizi inatokea hapa kwa mbegu. Sasa tunaiweka hivi alafu tunaijaza mchanga. Sasa itakuja kufukuza. Unaona imefungukia hapa katikati. Yes. Ni mbegu tu, si ati.
Mbegu
Unapanda direct, hauweki mbegu kwa bed. Unapanda tu direct.
Ile round ndio inakaa juu.
Round inakaa juu, kuna mahali penye inakaa hivi. Sasa unaikaisha hivi.
Tunang'olea kwa miti inakaa juu.
Tukitoa kwa muti.
Tunashukisha. Sasa hii ni purple passion. Sasa mimi nitatoa hii. Nataka nitumie hapa.
Msonge nyuma tupeane space tafadhali. Mkisonga karibu wengine
Sasa hapa tunatarajia matawi itatokea hapa. So unaona hata already isha shoot. Sasa nachonga hapa chini. Tuna fix hapa sasa. Hivyo tu. Alafu tuna wrap.
Hivyo tu.
Lea atetemeki mikono.
Si amezoea?
Hivyo nimezoea kwa siku nafanya 1000.
Acha nikati hapa chini. Unakata. Inakuwa balance. Kisha kata, unakata hapa katikati hivi penye utainsert ile mtoto wake. Ukishakata hivi unakata hivi katikati, unaangalia katikati.
Machungwa pia iko mzuri. Unatoa leaves kitu kama hii, iko na hizi nini? Iko na kama hizi suit. Sasa utakuja unakata, unatafuta pale iko soft kwa machungwa, hii ndimu. Ndimu naye hautatoa hizi. Ikiwa refu hivi, ikiwa ilikuwa na hii ilikuwa juu ya ndimu, hautatoa. Hautatoa. Utakata tu. Utakata letter T. Unaanza na hapa hivi. Unakata hivi. Alafu unarudi unakata hivi.
Chini.
T. Letter T. Letter T. Unarudi hii naye, hii avocado iko ngumu, inatakana ile iko sawa. Unarudi unakata T. Iko ngumu, acha nijaribu tu, sijui kama itaingia. Unatoka kitu kama letter T. Ukishafanya hivyo unakuja kwa hii. Usishike hivi, shika hivi kuangalia hivi. Utakuja utatoa hivi. Si unaona hii pia inakaa letter T. Karibu kae letter T. Sasa hiyo ndio utakuja unaingisha hapa hivi kwa ile letter T ulikata. Unaingisha hivi. Si unaona imeingia? Ikishaingia unakuja unafunga hivi. Unafunga tu hapo hivi. Juu ya maji isiingie ndani. Unafunga na nguvu ndio ishike mzuri. Ndimu.
Na machungwa.
Sasa ukishashika hivyo unaacha tu hivyo, ile nini unaacha tu. Hii kitu ikishaanza kutoa kushoot ndio utakuja unang'oa ile. Unang'oa tu hivi sasa inabaki hivyo, ile ndio ina shoot. Kama uko na karangi kadogo unaweza paka hapo ndio isimee tena. Sasa hii ndio itakuwa inamea. Hiyo ndio budding ya machungwa.
Ya machungwa na ndimu.
Sasa hii ya chini ni ndimu.
Ni ndimu.
Halafu ya juu
Ni ile machungwa zile inakuanga za kisasa zile, sio ile ingine iko na mbegu. Hii hainanga mbegu.
Oh. Alafu nakuja unaweka hivyo. Na ukitoa tu hiyo alafu uweke kabisa kabisa, haiwezi.
Haiwezi.
Sawa. Alafu kuna hii Sandra. Kuna Sandra na kuna ndimu na kuna machungwa. Inawezekana uchukue ya Sandra uweke kwa ndimu.
Hiyo inakuwa.
Lakini inatoanga ile kali.
Inatoa Sandra na ndimu.
Haitoi kali. Tulijaribu.
Kama ni ile ya kisasa, sio local.
Ile ni ile ya kisasa.
Ya kisasa.
Ya kisasa. Sandra ya kisasa. Na ndimu.
Naweka kwa ndimu.
Oh, sawa.
Niko na swali kwa sababu mimi kuna machungwa walinunua huko Uganda iko grafted. Ile mchungwa waliweka mwembe nimepanda, alafu kuna machungwa wameweka maembe na kuna maembe wameweka machungwa na nimeshapanda machungwa imeshaanza kunini. Hiyo naweza tumia kwa grafted, naweza chukua hiyo nikinini.
Imekuwa grafting. Ikianza usitoe kabla ijaanza kutoa
Machungwa imeshaanza kutoa
matunda. Wacha ukule ya kwanza, alafu ya pili ndio unaweza anza sasa kutoa hizo scions.
Si zinaendelea kukua.
Akituambie tumesahau. Lakini
Wakati inaendelea kukua, hii ukiweka maji kwanza, ikimaliza tu wiki 2 watakuwa wamemea tu matawi kuanzia hapa mpaka juu.
Okay.
Ambapo watakuchanganya sasa, hata uwezi kama haujui hata utatoa mpaka na hii, kwa sababu zitakuwa zimemea. Hii maji yenye unaweka kila siku zitakuja zile mzito. Sasa unaanza kushukisha kuanzia hapa kwenda huko.
Oh.
Na ukiwacha sasa hata zitaua mpaka hapo, kwa sababu sasa hizi ndio zinakula chakula, haifiki huku. Hii itakuwa kidogo huku, hizi ndio sasa unashukisha. Hata avocado same. Pia avocado pia zitajaa kutoka huku zile mzito. Sasa huku itakuwa nyembamba. Chakula yote inaishia kwa wenye matawi, itatokea kwa hii stem ya chini. Badala sasa inatakana uue chakula ikuje tu huku juu peke yake. Sasa ukiangalia kama iko unashukisha. After 2 weeks zitakuwa zimekuja unatoa. Hivyo tu.
Ati nitapata wapi hiyo nini?
Hakuna saa hii nimeshapanda iko kiasi.
Hata kama
Haya, Melissa ndio huyo. Waingia hapo ndani.
Siri ya mafanikio
ni kujua
Kujua wangu na wea
ni siri ya mafanikio. Wow. Ya Mama Mesa kwa ajili ya kujua vile tunaweza endelea na kujenga nini? Kujenga action zetu, si ndio? Plan ili itatuongoza tukienda nyumbani, tutajua mikakati zipi ambazo tutakuwa tunazitumia tufanye pamoja ili tuweze kufika kwa maono yetu. Nani hakukuwa siku yenye nilikuwa na handle action plan? Nani alikuwa absent? Alikuwa Ada peke yake. Has somebody taken her through? Kuna mwenye amemtake through?
Ni mimi asubuhi hii.
Oh, umejaribu kumguzia guzia kidogo. Okay, sawa. Kwa sababu umeguziwa, nitafanya tu summary kidogo kwa sababu hakuna kitu yenye imebaki, ni kuijaza tu. So tuko hapo na jambo la kwanza ambalo linauliza project title. Sasa tumekuwa hapa kwa kipindi cha siku 4-5 leo ambapo tumejifunza sana. Action plan ya Nukta iko wapi? Ambapo tunaona kweli kama grafting hatukuwa nayo, si ndio? Wengi wetu hatukuwa tunajua grafting. Hata mimi nimefurahia sana, nimeona. I'm going to try at least nione kama naweza fanya grafting. Sasa wakati tumefika kiwango na mwisho wa masomo yetu, nataka tukue na mikakati ambazo tunaweza kuweka kule nyumbani itatuendelesha ili tuweze kufanya nini? Kupigania hali ya anga na mazingira yetu. So today nataka kudevelop kitu inaitwa action plan ama guide ambayo itakuwa itatusaidia kuweka mikakati na kufanya activities zetu nyumbani. So unapoangalia hii form, hii tool yangu, utaona ya kwamba swali la kwanza linauliza sasa unaenda kuanzisha mradi upi? Na huu mradi wako uipatie jina. Si hapo tulikuwa tumeelewana vizuri? Natumai kila mtu ako na jina yake, si ndio? Ako na project title yake. Na nikaulizwa kwamba mama, sasa kama mimi niko na vikundi tayari vitatu, yamaanisha kwamba niende kuzifunga zote nianze upya? Tukasema hapana. Hiyo vikundi vile viko hivyo, wacha viwe vivyo. Mama anashangaa vile niko na memory, napanga na memory. Mimi hata chenye uliniambia the first day najua. That is the funny part of me. Sasa nikamwambia mama, hapana, it is a plus on your side kwa sababu uko na miradi ambazo ziko already. Na kuitwa kwenu hapa nyinyi wote ni kwa sababu mmetoka kwa kikundi. Hatuko hapa kuharibu na kuvunja kikundi chenye kiko in existence. Sawa? Tuko hapa kuendelea na kuboresha na kuendelea tena. Unaona? So if kuna kitu ambayo umeborrow here ambayo ungependa kwenda kuimplement pale, now that one becomes your project title, si ndio? Kama tukapata ya kwamba for instance Busia, si ndio? Busia Greening Movement, si ndio? Busia
Jina yako ilikuwa gani?
Jina
Jina yako?
ilikuwa inaitwa Navakholo Women Climate Change Ambassador.
Yes. Navakholo Women Climate Change Ambassador. Na wewe pia una jina ambayo umepata. Si uko na jina yenye umewazia? Sasa hiyo jina ndio unaweka kwa hiyo project title. Tuandike. We are doing now practically. Tuandike hiyo jina yako. Sasa tunajaza form. Ma'am.
Sasa yangu vile nimekoroga koroga, sasa utanipatia nyingi.
Goal, wacha tusikie Melissa alikuwa anasemaje. Hiyo ndio ilikuwa guide yetu.
To eradicate poverty.
Goal yake ya kuweza kuhamasisha wamama 1000 ni kwamba anataka kufanya nini? Kufukuza njaa. Goal yako ni gani? Can I hear from like two people? Why are you going to start this project? What is your goal? Yako ya kwanza. Ndani ya hiyo tulikuwa gani?
Establishment of tree nurseries.
Establishment of tree nurseries as an activity.
Yes.
Alafu ingine ilikuwa
Compost manure.
Compost manure. Compost manure ni kuform ama kutengeneza?
Kutengeneza.
Inaitwaje Mama Emily? Compost manure?
Organic.
Organic farming. Organic amekuja na a different word. Organic farming. Nataka ile kutengeneza compost manure.
Hiyo compost
Under activity kwake. Preparation, si ndio? Preparation of compost manure. Ehe, alafu ingine activity?
Kitchen garden.
Kitchen garden, demo plot, si ndio? Eh? Under activity ya gani ya demonstration. Hello? Tuko pamoja? Mnaona vile nyinyi ni werevu? Eh? Hiyo ni ya Melissa, si ndio? Ile siku tulikuwa tuna develop ya Melissa sisi wote. Wacha nisikie ya mwingine. Busia, uko na yako tusikie. Action 2. Haujaandika? We are not together. Tulikuacha wapi Mama?
Activity ile ambaye nitafuatisha ya kwanza, training women. I will train women.
Under action gani? Yours now.
Mobilization.
Mobilization.
Yes.
Bungoma hapo sawa. Haya, mwingine ambaye angependa kusikia activities zake. Kumbe watu wengine hawajazi form.
My action one, nimeandika mobilizing.
Ehe, action 1 ya Salome inafanana ya nani? Ya Evelyn, mobilization. Nini yako ni gani ya kwanza?
Ni training.
Activity.
Activity ya kwanza ni training. Alafu
Sasa nikiangalia yeye ndiye anajenga yake kutoka kwa hisia za wengine. Hajaandika.
Kumobilize tu.
Oh, yako pia ni mobilization. Under mobilization umeweka activities gani?
My first action was sensitization.
Sensitization, activities under sensitization.
Tulikuwa na training,
Training, as an activity.
Advertisements,
Advertisements, I want you to listen to those.
Posters.
Na posters. Unapopata ugumu, jaribu kuuliza tuone what we can build on that. Sawa sawa. Organic, amekuja na
Preparation and collection of seeds.
Preparation and collection of seeds.
Nutrition, yani action 2.
Kuna misunderstanding.
Trench imemwaga mbegu yangu. That's a seed bed. Ni nursery ni jumla ya kila kitu yenye iko kwa nursery. Miti, mboga.
Nursery sasa ni
Ni ile ambao umetengeneza, umeweka mbegu. Na nursery bed sasa ni ile ambayo umetoa hizo mbegu, kama ni za miti, umeweka kwa socket, umeweka, umepanga sasa, hiyo sasa ndio nursery bed.
Unaona ile mradi ya ITF tuliwalipea mbegu, mkapanda wapi? Alafu baadaye tukawapea hizo nini, mkafanya nini? Mkatoa miti wapi?
Mkaweka wapi? Kwa tubes. Hizo tubes mkaziweka wapi? Sasa mtu akikuja apate hizo tubes, hiyo ni nini? Ni nursery. Tumeelewana?
And do a data.
Visit eroded areas and draw a data.
Do a
Are you getting?
Miti imemea na unatoa zile utaki, unaacha ile mzuri moja. After that unafanya pruning. Ukishafanya pruning, unafanya kitu inaitwa spot weeding. Sasa una weed, unatoa, unaweka mzuri, unaweka mchanga kwa hiyo miti hivyo.
Hiyo inamaanisha nini?
Weed hiyo miti. Na pia wakina Stella waliona huko vile ilifanya.
Spot weeding, eh?
Unaleta.
Sasa hii ndio nauliza ni
Wengine waimbe lugha yao.
Watu fulani so ukiitwa tu jina tunajua tunaweka hii wimbo. Ukiitwa hii tuna especially wale wa wenye si wa huku Kakamega, unajua hiyo.
Lakini ana lead.
Ama Ana lead, alafu sisi tuna, ama we mwenyewe ndio unaijua.
Mimi
Nataka hiyo.
Wewe ikiniita.
Haya, Chesenge.
Ndio nilikuwa
Hiyo ni.
Hiyo ni.
Kimasai. Sema eisula, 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 kaya.
Your commitment to the training, and the culmination of all this is giving you a certificate that will be able to take you places as a show and prove that you attended this meeting. So I'll be calling you out, your name, come for your certificate. And I want to pray that this certificate will open great doors for you as you get out of this place and go back to the community. Amen. Thank you so much. Amen. So, delegate that we have is Nor Mishuki Chesenge.
Nancy.
Yangani
Leah Ondiso, followed by Emily Mwaura.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu.
Nĩkũndeithia.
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 Wega nĩ.
Mulasimilo sana. Mulasimilo, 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 mulasimilo sana. Mulasimilo sana. Mulasimilo sana. Mulasimilo sana. Mulasimilo sana. Mulasimilo sana. Mulasimilo sana.
Sana.
Florence Zuki.
Mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, kusoma kwangu na kuimba kwangu, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, jinsi mimi ninavyocheza, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba wetu wa
Mbele yenu ni viongozi wenu wa kwao. Tumefurahia kufika mwisho wa kipindi. Hata bibi harusi kitu ya mwisho ni kuanga ni kula keki. Na hiyo keki inakuanga maana yake ni upatanisho. Kwa hivyo hii keki tusikate, tukule, alafu tufike kwa geti tena tuanze kujikatakata wenyewe. Tujiunganishe pamoja, tufanyie pamoja mpaka vile tutafika mwisho wa tamaa. Na mwisho wa tamati ni kufa tu. Mimi nikikufa leo nimemaliza mwisho wangu, mwingine hivyo tu, wenye wanabaki wanaendelea. Kwa hivyo tutakata hii keki. Oh, wanauliza imeandikwa nini? Hii imeandikwa WEA and WANC Training 2020.
Amen.
Kwa hivyo utapata watu wanne mkuje huku, wengine wanne wakate hapa. Alafu mtatuwekea wimbo wa kukata keki. Mgonjwa utatuwekea. Before uimbe, ngoja kwanza.
Mimi nataka kuongea neno moja kuhusu hii keki. Nani anajua hii keki imewekwa nini na nini ndio nielezee maana ya keki? Kuna mtu anajua? Imewekwa hii keki iko na limao. Hiyo inamaanisha ukienda kwa vikundi utakuta tu sauti hazipatani. Hii keki imewekwa unga yenye iko na gamu. Kwa hivyo ukienda kwa vikundi huwa umeelimisha wenzako mpatane pamoja, muwe kama hiyo unga. Juu ukikoroga hii unga ukiweka mahali na karatasi inashika, si ndio? Alafu hii keki iko na sukari. Ukienda huko ufike kwa vikundi, huwa wewe uko na utamu yake, ili wenzako wakikusikiliza wanasikia utamu kutoka kwako. Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Mwingine ako na
Nature.
the environment.
White is peace. Peace. Another one. Red.
Hadi mnauliza red.
Si ni roses, maua.
Kata.
Kata ile keki.
Kata.
Kata imeletwa.
Kata.
Kata imeletwa.
Kata.
Imeletwa na wangu.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Imeletwa na WEA.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata ile keki.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata imeletwa.
Kata.
Imeletwa na wangu.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Imeletwa na wangu.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Imeletwa na WEA.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Mama muchipange.
Kata.
Mama muchipange.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata, kata, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata wale wa mama.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata msiogope.
Kata.
Kata hiyo keki.
Kata.
Imeletwa na wangu.
Kata.
Imeletwa na wangu.
Kata.
Kata usiogope.
Kata.
Kata kama unacheza.
Kata.
Kata kama unacheza.
Kata.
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 Kata hiyo keki.
Kata.
Imeletwa na wangu.
Kata.
Imeletwa na WEA.
Kata.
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 Mama muchipange.
Kata.
Mama muchiunge.
Kata.
Vile vikundi.
Kata.
Vile maonyesho.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata wa mama.
Kata.
Kata mukicheza.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata mujisikie.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata msiogope.
Kata.
Mama ina inyangane yenu.
Ina inyanga.
Inyangane yenu.
Ina inyangane yenu, ina inyangane yenu, ne yenu, ina inyanga.
Mama ina ingane imwalakwa.
Ina inyangane yenu, ina inyangane yenu, ne yenu, ina inyanga.
Mama ina inyangane yenu.
Ina inyanga.
Ina inyangane yenu.
Ina inyangane yenu, ina inyangane yenu, ne yenu, ina inyanga.
Mama ina ikekine yenu. Mama ina ikekine yenu.
Ina inyangane yenu. Mbinguni tunajikabidhi mbele yako, tunasema ni asante. Mbele yetu tuko na keki, tunapoenda kuichukua ikaiwe na nguvu mwilini mwetu, ukaibariki na ubariki roho zetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
Kusabiromba.
At the beginning of the training. You have been awesome, and we are all looking forward to another time when we come together and meet. And I want to say one thing, that at this particular time, we have known each other much better than we had known one another earlier on. And I'm sure when we meet next, we are praying that it shouldn't be very long. We'll still be remembering the names of each one of us, isn't it? Yeah, so at this particular moment, with all thanks and gratitude to the Almighty God and the whole team of WWANC, I want to declare this training officially closed.
Wow. Siri ya mafanikio.
Alafu kujua where na wa.
Siri ya mafanikio.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa baraka.
Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ni wa baraka.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Wapi kakuweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Wapi kakuweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa rehema.
Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa rehema.
Mungu wetu ni wa baraka.
Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ni wa baraka.
Wapi kakuweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Wapi kakuweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Tunaomba. Utupendaye Baba na Mungu wetu aishiye mahali pa juu, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje.
Yes.
Mungu wetu, tunakuja kwako kwa unyenyekevu mwingi, tukishukuru jina lako.
Yes. Yes.
Hakika Mungu, sio kwa uwezo wetu, ila ni kwa rehema zako.
Oh, yes. Yes.
Sisi hatuna nguvu hata moja, ila ni kwa ajili Baba ya upendo wako.
Asante Bwana.
Tumeona mkono wako tulipoanza mkutano huu.
Yes. Yesu.
Na Mungu wetu, tumeona mkono wako tunapotamatisha mkutano huu.
Asante Baba Yesu.
Tazama watoto wako walitoka kote kote nchini kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu.
Yes, Bwana. Asante Yesu.
Tunashukuru Mungu kwa hatua ambayo umetutoa moja hadi nyingine mpaka siku hii ya leo.
Yes. Asante.
Tazama Mfalme, wanapanga kama wanadamu kurejea nyumbani.
Yes.
Yes.
Na wakabidhi mkononi mwako.
Ndio Bwana.
Naomba e Mungu, wingu wako wa mibaraka uweze kuwafunika.
Asante Bwana.
Kila mama ambaye atatoka Hapo akienda nyumbani Baba, najua Baba hajaenenda vile alikuja. Tunabariki jina lako, tunasema asante. Baba, moyo wako ambao umekuwa pamoja nasi uendelee kutuongoza tunapoenenda nyumbani Baba, twaomba amani. Wale ambao mivurigo vitakuwa nyumbani Baba, upoeshe, urejeshe amani, urejeshe upendo na jina lako litukuzwe. Naomba kwamba Baba, kwa ajili ya kutumia magari Baba, damu yako ya Kristo iweze kuzingira, ili Mungu yeyote ambaye atatumia pikipiki, yeyote ambaye atatumia gari, hata wale ambao atatumia ndege, Baba uweze kuwafunika na mkono wako wa rehema uweze kufunika wamama hawa. Mungu, mafunzo ambayo tumepata hapa iweze kukolea ndani ya vichwa vyao, ili Mungu aweze kuwabadilisha maisha yao na jina lako litukuzwe. Wanaotamani kuishi katika paradise na waanze kuishi sasa. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amina.